Tu mniongezee sauti kidogo. Ehe. Haleluya. Naombeni mkae. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya majira haya ambayo tunakwenda kusikia neno lako. Ninakuomba Bwana ukanitumie kwa utukufu wako. Roho Mtakatifu, nakuomba kwa mwalimu wetu ukaseme na kila mmoja wetu, asiwepo wa kupitwa, bali kila mmoja akatembelewe na wewe, akaguswe na wewe, na akafundishwe na wewe, na akaimarishwe na wewe. Kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Asante sana baba mwangalizi pamoja na mama kwa kunikaribisha kwenye madhabahu yenu hii nzuri sana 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 ambayo mnamtumikia Mungu. Ninawashukuru sana, lakini pia ninawashukuru uongozi wote wa kanisa. Ninajua ningeweza kumwambia mchungaji, mchungaji usituletee huyo mtu. Kwa hiyo viongozi wote ninawashukuru sana. Najua kuna wachungaji hapa, najua kuna wazee wa kanisa hapa, najua kuna mashemasi, najua kuna viongozi wa idara, ninajua kuna washirika wapendwa wazuri sana mmoja mmoja, kila mmoja kwa nafasi yake. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ninaitwa Mchungaji Lucas Mlelwa, mimi ni mwenyeji hapa. Naomba tu aninyoshe mkono mtu ambaye ndiye ananiona leo kwa mara ya kwanza. Anayeniona leo kwa mara ya kwanza, wewe nyosha tu mkono, sio dhambi. Si ndio umeniona leo kwa mara ya kwanza? Okay, okay. Kwa kuwa mtu ambaye umeniona leo kwa mara ya kwanza, basi mchungaji wetu kiongozi na mwangalizi wetu amenitambulisha kwamba naitwa Mchungaji Lucas Mlelwa. Ni kweli kwa sasa ni katibu wa jimbo. Haya ni majukumu ambayo tunapewa kwa muda fulani. Kwa muda huu ni mimi, na muda mwingine utakao kuja Mungu anajua aliyowaandaa akina nani. Sawa wapendwa. Na ni mchungaji ninayechunga kanisa. Kanisa linaitwa Mbezi Mshikamano Revival Center. Tumezoea kusema TAG Mshikamano, lakini ni Mbezi Mshikamano Revival Center. Tuko barabara ya Mpigi Magoe, sehemu panaitwa Kibaoni. Baadhi yenu najua mnapofahamu, kwa kweli njia mmeipita. Kwa muda huu mfupi, ni muda mfupi. Kwa hiyo usipokuwa makini utashangaa na kuambia nimemaliza, na wewe utakuwa unasema haiwezekani. Sasa nakuomba tu uwe makini, ujue nina muda mfupi na ninataka niongee mengi kwa huu muda mfupi. Kwa hiyo tu nisikilize huku ukielewa. Sawa, mtu wa Mungu. Nina tamani niongee kwa habari ya uthamani ulionao. Kwa hiyo unaweza kusema mimi ni wa thamani. Huo ndio ujumbe wangu. Andika mimi ni wa thamani. Ninatamani niongee tu thamani ulionayo. Hata mimi ninayeongea na wewe ni wa thamani, na ninaijua thamani yangu, na siko tayari mtu aiondoe thamani yangu, na ninatamani na wewe uijue thamani yako, na usiwe tayari mtu yeyote akunyang'anye thamani yako ulionayo. Amen. Haya ndio nitakayokuwa naongea, uthamani ulionao, thamani nilionayo. Tunaposoma Injili ya Yohana ile sura ya kwanza, tunaona Biblia inatuambia, ukisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14, hii ni kama andiko kuu lakini silisomi lote. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14, Yohana anaanza kwa kumwelezea Yesu ambaye yeye anamwelezea kama Mungu, anamwelezea kama muumbaji, anamwelezea kama mwanzo wa kila kitu, anamwelezea kama ni uzima wa kila kilicho na uzima. Na kwa masikitiko anasema Yesu aliye Mungu na aliye uzima alikuja kwa walio wake, mstari wa 11, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Alikuja kwao, ila wale walio wa yeye hawakumpokea. Na mstari wa 12 anasema bali wale, au unaweza kusema baadhi ya walioweza kumpokea, Ingekuwa ni kama unataka kufafanua. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, ndio wale waliaminio jina lake. Natosha mimi kwa kusoma haya tu, mengine nimekupa utasoma mwenyewe. Injili ya Yohana sura ya kwanza utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 14 upate ile habari nzima inayomwelezea Yesu na inavyokuelezea wewe nafasi ulionayo kwa Yesu. Maana kuanzia mstari wa 12 ndipo ambapo tunaingia sasa kwamba kumbe sisi tuliompokea Yesu, sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Na ukijijua kwamba wewe uliopo hapa uliyempokea Yesu, kwa ukweli ninazungumza na aliyempokea Yesu. Kama upo ambaye haujampokea Yesu, habari hizi hazikuhusu. Na ningekushauri sasa, mimi nataka niwe katili kidogo. Wewe ambaye hujampokea Yesu umekuja kwenye ibada hii, ushauri wangu ni mmoja, kwa kuwa utapoteza muda. Mimi naongea na waliompokea Yesu, ila ili usipoteze muda wa mahubiri haya, kama upo ambaye hujampokea Yesu, nyosha mkono tukuombee umpokee Yesu, ufaidi mahubiri haya. Kwa hiyo kama upo ambaye hujampokea Yesu, usione aibu, usikubali siku yako leo iwe hasara. Mimi ni mgeni kidogo hapo, kwa siwajui wote kama wote ni washirika wa hapa. Inawezekana wako ambao si washirika, na inawezekana ambaye yupo mtu ambaye hajaokoka. Kama hujaokoka, nyosha mkono, ni rahisi sana. Tutakuombea kwa nusu dakika, alafu baada hapo utashangaa utakapokuwa unalielewa somo, na utashangaa somo litaleta mabadiliko ndani ya maisha yako. Hakuna ambaye hajaokoka. Naomba aliyeokoka anyoshe mkono. Aliyeokoka naomba anyoshe mkono. Yaani ambaye anajua Yesu akija saa hizi naondoka, anyoshe mkono. Aha. Tujipigie makofi tuliookoka ambao tunaenda mbinguni, tujipigie makofi. Maana sisi ni miongoni mwa wale wachache ambao tulikubali kumpokea Yesu, na tulivyompokea Yesu ametupa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Sasa sisi ni wa thamani, mimi ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Kwa kufanya maamuzi ya kumpokea Kristo umekuwa wa thamani, umebadilishwa hadhi yako kutoka hadhi ya kuonekana ni mtu asiyefaa, sasa umekuwa ni mtu anayefaa. Kutoka hadhi ya kuonekana mtu asiye na heshima, sasa ni mtu mwenye heshima. Inawezekana hunielewi, lakini nataka nikwambie kuwa na Yesu ndio heshima. Heshima sio kuwa profesa. Heshima ni kuwa na Yesu. Huwa natoa mfano huu mara nyingi sana. Nadhani hata hapa sijui kama kuna siku niliusema, sijui ni kwenye siku ile ya msiba wa mtoto wetu Daniel, sikumbuki kama niliusema mfano huu, lakini mara nyingi nimekuwa nikiutumia kwamba ukiwa na Yesu ndio heshima, ndio kila kitu. Kinyume cha hapo wapendwa ni aibu. Kinyume cha hapo wapendwa ni kudhalilika. Kinyume cha hapo wapendwa, unaonekana ni zuzu tu kwa kuwa huna Yesu. Maana mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, sio mara moja, kwa miaka ambao wakati ninasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam hapo nilikuwa ninakaa kwa mjomba wangu ambaye naye alikuwa ni mwalimu anafundisha hapo. Na nyumba aliyokuwa nakaa nadhani nishaelezea, sijui ni hapo ni pengine, ni nyumba ambazo wanakaa walimu wawili, upande huu familia nyingine, upande huu familia nyingine. Familia huku anakaa mjomba wangu ambako mimi nilikuwa nakaa hapo wakati nasoma, upande mwingine anakaa mwalimu mwingine ni profesa, tena ni injinia, lakini hana Yesu. Huyo jirani yetu akifika darasani wanatetemeka, na anavyoshuka madude yale wanatetemeka, lakini akitoka hapo harudi nyumbani, anapitiliza baa. Yaani yeye akili yake inakuwaga ni kutoka nyumbani kwenda darasani, kutoka darasani kwenda baa. Akifika baa akili inakuwa mwisho, akili yake imeisha. Baada ya hapo hajielewi amerudije nyumbani, mpaka asubuhi anapoamka ndiye anajua anatakiwa kwenda wapi, kazini. Na ile ilinisaidia sana nijifunze kwamba bila Yesu ni bure. Mshahara wake anapata mshahara mzuri, serikali inamlipa, lakini mshahara ule unaishia baa. Akifika kule wanamsaidia wadada wahuni, wengine huku wanajifanya amechoka, wanamshikilia bia anayokuja nafanya tunakushikilia huku, wanamshikashika, wanazichomoa, wanachukua wallet, wanazitoa zote, wanamrudishia tu wallet, kesho weke zingine. Familia yake ambayo tunaishi naye ilikuwa ina dhiki, huwezi kuamini kama ni familia ya profesa.
Lakini unakutana na mtu aliyeokoka, aliye na Yesu. Ni mtu hakupata neema ya kwenda shule, sio kwamba hakutaka, hakupata neema ya kwenda shule. Labda shule alisoma ya kawaida sana, labda aliishia darasa la 4, labda aliishia darasa la 7, labda aliishia form 4, whatever. Lakini ana Yesu. Utashangaa alivyo na akili nzuri. Utashangaa anavyoweka mipango yake vizuri. Utashangaa anavyoendesha familia yake vizuri. Ukiona familia unaona inang'aa. Ukimwangalia huyu mtu ni profesa, sio profesa, lakini ana Yesu. Na Yesu ni zaidi ya kila kitu. Na ndio maana nakwambia wewe ni wa thamani. Mara nyingine tuliokoka tumejisahau, tukadhani sisi hatuna thamani, tukajilinganisha na watu wengine, tukababaishwa na magari, tukababaishwa na magorofa, tukababaishwa na suti. Hivi unajua kuna mtu anababaishwa na suti tu, mzee Swali. Yaani suti tu inambabaisha mpaka anaona hivi mimi kweli Mungu ninaye, mbona sina suti? Suti tu. Kumbe Kariakoo ziko mpaka za 50,000. Ile ukifua na ome inabadilika rangi. Lakini ukivaa umetokelezea. Lakini nakubabaisha. Sikiliza. Uliye naye ni zaidi ya suti. Uliye naye ni zaidi ya gari. Uliye naye ni zaidi ya nyumba. Hivi vyote tunavihitaji. Tunahitaji nyumba, tunahitaji magari, tunahitaji mavazi, tunahitaji chakula. Kuna mtu anababaishwa na chakula tu. Chakula tu. Kwani wote tunafahamu chips mayai zimewaondoa vijana wengi sana kwa Yesu. Kwa chakula tu kinaweza kikamchanganya mtu mpaka akasahau thamani alionayo. Lakini mtu unayejielewa, unayejitambua thamani yako, hakuna cha kukubabaisha, hakuna cha kukusumbua. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja, shangazi yangu of course, alikuwa ananisimulia. Wakati huo alikuwa anafundisha Jangwani Sekondari, miaka sio mingi, ni hapo 2002, 2003. Alikuwa anafundisha Jangwani Sekondari, shangazi yangu. Akawa ananisimulia, anasema kwa kweli, kwa hali ilivyo ya dunia ni mbaya. Tukashangaa mwalimu mwenzetu wa kike, ghafla tukashangaa mwenzetu anamiliki Freelander, gari ya Kiingereza, anamiliki Freelander mpya. Lakini tukiangaliana vipato vyetu tunafahamiana kama walimu ambao tuko ofisi moja, na tunafahamiana kwamba hana chanzo kingine cha mapato zaidi ya mshahara ambao tunafanya naye kazi wote. Tukimuuliza mwenzetu, mbona mambo yamekunyokea una Freelander na kila siku unaweza ukajaza mafuta ukaja nayo? Anakuambia niacheni tu nimeula. Lakini hawakwenda mwendo mrefu sana. Haya naongea mambo ambayo shangazi yangu mimi alikuwa ananisimulia, ananielezea. Hawakwenda mwendo mrefu sana. Baada ya miezi kadhaa wakashangaa yule mwalimu mwenzao, yule mama akikaa kwenye kiti ofisini, ofisi inatoa harufu isiyotakiwa. Wakashangaa yule mwalimu akiinuka kwenye kiti, kiti kinabaki kimeloa. Wanauliza mwenzetu kulikoni? Kutoka kwenye kwamba nimeula, wakashangaa na wajibu wenzake kwa machozi. Freelander amepaki nje inamelemeta, lakini anawajibu kwa machozi. Anasema Freelander hii nilipewa na Mwarabu mmoja yuko hapa mjini, anamiliki vituo vya mafuta vingi, lakini masharti aliyonipa yalikuwa ni magumu katika mahusiano yangu. Alinibadilisha, kwa hiyo nimekuwa sio mimi tena. Hivi hapa ninavaa pampers kama ile ambayo nilikuwa namvalisha mtoto wangu, na kuna wakati nazidiwa pampers, ndio maana mnaona haya mnayoyaona. Huyo ni mtu mzima, tena ni msomi, ameenda shule, lakini hana Yesu. Freelander kamchanganya, utu wake ukaondoka, hadhi yake ikaondoka, akawa ni mtu wa machozi dakika yote ile. Wapenda, ninaongea haya, natamani nikuonyeshe namna ambavyo wewe uliye na Yesu ulivyo wa thamani. Mungu akikupa hivi vitu au asipokupa haibadilishi thamani yako. Haibadilishi. Maana tukikutana na waliookoka wa nyakati za leo, unakuta mtu amemiliki gari na kwenye ukoo yeye ndio wa kwanza kumiliki gari. Leo nimekuja siku kusema mimi sijui, ila twende tu. Kwenye ukoo yeye ndio wa kwanza kumiliki nini? Kwa hiyo ukoo mzima hata ikitokea kuna tukio wamekutana, inabidi yeye amsalimie mara mbili shikamoo, maana sasa yeye ndio kwenye ukoo ameutoa kimasomaso, amefanya nini?
Alafu unakuta mwingine ameokoka ana Yesu, lakini kwa kuwa amemiliki gari unashangaa anabadilika, gari linambadilisha akili. Hata kanisani Galilaya anaona hapana upako, anaona mimi ninatakiwa niende nikaabudu Upanga, angalau kule hata wanapoongea wahubiri wanachanganya na Kiingereza kidogo. Ukimuuliza nini, anamiliki IST. Hiyo tu. Lakini mtu anayejijua thamani yake, ya kwamba thamani niliyo nayo ni Yesu aliye ndani yangu. Thamani niliyo nayo sio vitu. Yaani vitu Mungu akinipa nasema jina lako libarikiwe. Nisipovipata nasema jina lako lifanya nini? Libarikiwe. Yaani vitu havina la kufanya katika uthamani wetu. Ni Mungu akipenda na kukupa kitu, tena uliookoka, Mungu akikupa kitu sio chako, ni cha kwake. Ameamua wewe umtunzie. Sasa unatunza cha watu afu utaanza kulinga. Maana kesho anaweza kukwambia kichukue kampe mchungaji. Mchungaji wako kiongozi kampe. Siseme mbona analo gari, kampe na hilo. Yote nimetaka umpe. Ndio, si ndio mwenye nayo amekupa? Unanielewa? Lakini ukiwa na ufahamu wa kujua chochote nilicho nacho ni cha yeye, amenipa nimtunzie. Akikupa maelekezo yoyote hamtasumbuana. Hilo ukijua ni changu, mtaanza kubishana. Sasa wewe ni wa thamani. Hivi vitu vingine vyote havina lolote kwenye thamani yetu. Uthamani wetu ni Yesu tuliye naye. Vitu vinavyotuonyesha kwamba sisi ni wa thamani. Jambo la kwanza, kwa sababu sisi hatujanunuliwa na vitu viharibikavyo. Vitu vinavyonionyesha mimi ni wa thamani. Jambo la kwanza, mimi sijapatikana na kitu kinachoharibika. Mimi ni uzao wa damu ya Yesu. Kuna mwimbaji mmoja alikuwa mzee mmoja miaka 90 mwanzoni, alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba ni nini kinaweza kikamsafisha mtu dhambi zikamuondoka. Akaimba wimbo mmoja akasema, kipindi kile sabuni za Rexona zilikuwa zinavuma, ndio zilikuwa zinaitwa sabuni kali. Anasema Rexona haiwezi kanisaidia kunisafisha na kuziondoa dhambi. Akasema hata Omo haiwezi ikanisafisha dhambi zikaondoka. Akataja sabuni nyingi, sijui Foma. Hivi Foma bado ipo? Ehe. Akataja sabuni nyingi tu mbalimbali. Lakini mwisho akamalizia akasema ni damu ya Yesu peke yake inayoweza kunisafisha na hata dhambi zangu zikaondoka. Mimi na wewe tumekuwa wa thamani ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu iliyotubadilisha, iliyotusafisha, iliyotugeuza kutoka kutokuwa na thamani na sasa tumekuwa ni watu wa thamani. Ukimkuta mdada anayeijua thamani yake, hababaishwi na miluzi barabarani. Anaelewa kwamba damu ya Yesu ndiyo iliyoninunua. Mimi sijanunuliwa kwa gari, mimi sijanunuliwa kwa manyumba, mimi sijanunuliwa kwa dhahabu. Kuna mtu dhahabu inamuondoa kwenye reli, yaani akinunuliwa tu mkufu wa dhahabu wa 500,000 amechanganyikiwa, network imekata, akili hazisomi tena. Sikiliza, wewe na mimi hatujanunuliwa kwa dhahabu, sisi tumenunuliwa kwa damu ya nani? Hatuna cha kutufanya tupoteze thamani yetu, maana ni damu ya Yesu iliyotununua. Laiti kama tungenunuliwa kwa dhahabu, mimi nakuhakikishia ningekuwa sijaokoka, kwa kuwa mimi sikuwa na uwezo wakati ninaokoka wa kumiliki dhahabu. Hata dhahabu iliyokatone kama ulezi, nilikuwa sina uwezo, maana nimeokoka mimi nilikuwa shule ya msingi. Hata kushika shilingi 100 ilikuwa ni shughuli. Ningepata wapi uwezo wa kuwa na dhahabu ili niokoe? Kama tungekuwa tunaokoka kwa vitu vyovyote vile nisingeweza. Hata wewe ninaamini usingeweza kuokoka. Lakini damu ya Yesu sio na upendeleo, ndiyo iliyotununua, imetubadilisha, imetufanya tuwe watoto wa Mungu, imetufanya tuwe na heshima, imetufanya tuwe hivi tulivyo. Na kuhakikishia the way unavyopendeza hivyo ni kwa sababu ya damu ya Yesu. Wala usije ukasema mimi najua kuchagua gauni zuri Kariakoo. Acha hizo, ni damu ya Yesu ndio inafanya upendeze hivi. Wako waliovaa gauni la thamani kuliko la kwako, lakini wakitembea utafikiri kuna nguo umetundika kwenye mti ifukuze nyani, lakini amenunua kwa gharama kubwa kuliko ya kwako ya buku 10 ya mtumba, umeifua ukainyosha ukatokelezea, kila mtu anasema wow.
Sio nguo, ni damu ya Yesu. Nataka nikwambie, wako watu perfume zao wanaagiza zinakuja kwa ndege. Tuko nao Tanzania. Yaani perfume zao wanaagiza zinakuja kwa ndege na wanahakikisha wamenunua kwenye soko la Ulaya, tena Ulaya Magharibi, Uingereza, Ufaransa, hivi ndio maduka yake ya perfume zake yeye. Lakini akitembea ananuka. Ukipishana nao unasema Yesu. Na wewe umeogea na sabuni yako hiyo hiyo inaita nini tena nini? Jamaa. Umepiga kipande chako cha jamaa tena ulifulia kikabaki kile. Ukapiga kile, kila mtu akitembea anasema wow, si anatumia perfume ya wapi? Kuna siri ya damu ya Yesu wapendwa. Kuna siri ya damu ya Yesu. Inatuongezea uthamani katika mazingira tulionayo. Kila mtu akituona na atuadmire. Inawezekana watu hawasemi tu. Nataka nikwambie, angalia hata mavijana ya kiume malevi yanapotaka kuoa yanakuja kutafuta huko. Kwa hiyo ukiwa tu hujielewe utabebwa. Kumbe ni mlevi, mnajua kule wakufai, wanaofaa wako wapi? Huku. Kwa nini? Damu ya Yesu inafanya kila mtu akikuona anachanganyikiwa, kwa sababu damu ya Yesu inakufanya unalipa. Mimi katika maisha yangu ya Ukristo sina miaka mingi ya wokovu, nina miaka kama 30 na tangu nimeokoka, lakini maisha yangu ya wokovu nimeshuhudia watu ambao walipokuwa wameokoka, walipokuwa wanapendeza, na walipoacha wokovu wakaanguka dhambini na wakakataa kurudi na kutubu, walipotaka kuonywa na kuelekezwa wakaleta kiburi na kushupaza shingo, wakarudi mitaani, na walipobadilika na kuchakaa na kuonekana hawafai. Mmoja wapo ni ndugu yangu ambaye nimemwachia mimi ziwa. Siongee kwa furaha, inauma, inauma. Mdogo wangu niliyemwachia mimi ziwa alikuwa ameokoka, mwimba kwaya kanisani, tuko naye kanisani vizuri. Ikafika hatua akaanza, nyinyi mmechoka, hamna upako, TAG ni makanisa makongwe. Akatumia lugha ambayo ni kama Roma ni tu TAG. Akaenda alikoenda huko akaharibiwa. Ukimwona leo, hata wewe ambaye hujawahi kumjua, nikikwambia huyu ni mdogo wangu utatoa machozi. Uthamani tulio nao ni kwa sababu tuko ndani ya nani? Kinyume cha hapo hatuna jeuri. Kinyume cha hapo, ngoja nikwambie, sisi bila damu ya Yesu sisi si lolote, si chochote. Unajua kuna wakati unaweza usielewe kazi ya damu ya Yesu kwenye maisha yako, lakini ukielewa utamheshimu Mungu. Maana utajua kama si Mungu mimi nisingekuwa hivi nilivyo leo. Mimi nakwambia hata kula tunakokula ni kwa sababu ya Yesu. Sio kwa sababu unafanya kazi vizuri sana. Nani kakwambia? Nimeshakupa mfano wa mtu anayefanya kazi vizuri, analipa mshahara mkubwa, lakini watoto wake wanakaa na njaa. Yeye mwenyewe aliyepokea mshahara akinywa tu bia mbili zimekata network, hela zingine wanamwibia. Kwa sio akasema kwa sababu mimi ninafanya kazi nina hela nzuri ndio maana nakula vizuri. No, wokovu unakufanya hata ugali wako na mlenda unapokula kwanza unakuwa mtamu, unakula kwa raha. Ngoja niongee neno moja ambalo inawezekana si zuri. Damu ya Yesu ndio inakusaidia hata ukienda uani unajisikia mambo mazuri. Ngoja niongee neno ambalo si zuri, lakini nataka nikuonyeshe kazi ya damu ya Yesu. Unashangaa umeenda kule bila wasiwasi, umeenda mambo yakawa salama, unatoka vizuri. Bila damu ya Yesu kuna wengine wakienda huko wanashangaa wanamwaga damu. Kuna wengine akienda huko anaanza kupiga mayowe. Kuuliza nini? Lakini damu ya Yesu inafanya kila kitu cha uthamani wako kama mwanadamu ulivyo, unakuwa hivyo ulivyo. Sasa usipoelewa hii utachukulia poa wokovu. Lakini ukielewa kazi ya damu ya Yesu kwenye maisha yako, utauheshimu wokovu, utautunza wokovu. Maana utajua ndani ya wokovu ndiko kwenye heshima yangu. Nikitoka nje ya hapa sifai, sifai. Sasa haya maandiko muda unanisaliti. Ndio nimeongea jambo moja tu, nilikuwa nataka kuongea mambo 10. Somo waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Utanisaidia kusoma kama kuna mtu anaweza kufungua kwa haraka, ikiwezekana kwenye Biblia, kwenye simu, ili tukimbie, ili nikitaja unakwenda kwa haraka. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Upo uliyepata?
Neno la Bwana linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo
Sikiliza hivyo, tumekombolewa kwa nini sisi? Kwa damu ya thamani. Endelea mzee wa kanisa.
Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na dosari wala waa, yaani ya Kristo.
Umeona wapendwa, ndiyo thamani yetu. Jambo la pili, sisi tuna thamani kwa sababu hatuko chini ya nguvu za giza.
Amen.
Hatuko chini ya nguvu za giza.
Amina.
Unaweza usielewe, lakini ukiangalia wasio na Yesu, mambo mengi yanawafanya wafanye mabaya kwa sababu kuna msukumo wa kipepo unaoendesha maisha yao. Nimeshuhudia mabinti kadhaa hata kanisani kwangu, unakutana kipindi cha mikutano, unakutana na watu wenye mapepo, ukiwaangalia walivyo unakuta wamevaa mavazi ya kikahaba, lakini mkianza kuombea ni mapepo, na yakitoka unashangaa anaanza kuona aibu hata nguo alizovaa, lakini kabla hajatoka alikuwa anaona ndiye ameulamba, lakini akilipuka mapepo mkakemea akatoka, unashangaa anaweza kuona aibu. Na kama kuna kanga ukimpa na kushukuru mara kumi kumi, anarudi nyumbani na kanga. Kwa nini? Kuna nguvu ya kipepo inayoendesha ulimwengu. Watu wengi wanaoyafanya ni kwa sababu ya nguvu za giza zinazowaendesha, si akili zao, si maamuzi yao, lakini kwa kuwa wako chini ya utumwa wa dhambi, nguvu za kipepo zinawaendesha. Nyie wenyewe ni mashahidi, kila vibao vimejaa barabarani, kumvuta mpenzi, kumvuta mume wa mwenzako. Sasa wewe kaa na mume wako usiombe, maana wenzako kuna vibao vimewambia kuna dawa ya kumvuta mume wa nani? Wa mwenzako. Alafu wewe una mpango na maombi, unasema mimi Yesu amenipa mume inatosha. Sikiliza, wenzako wanakesha usiku huko wakitamka maneno na zile dawa, wamvute mume wako au wamvute mke wako. Lakini sisi kilichotupa thamani, jambo lingine ni kwamba sisi hatuko chini ya ufalme wa giza, tuko kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Kwa hiyo inatufanya tuwe huru, inatufanya tuwe safi, inatufanya tuwe na heshima, kwa sababu hatuko chini ya nguvu za giza, haziwezi zikatuendesha kwenye mambo tusiyoyataka. Yaani mtu uliokoka, jambo lolote unalolifanya umelifanya kwa maamuzi yako. Sio kama unanielewa. Mtu uliokoka ukianguka dhambini umetaka mwenyewe. Hakuna nguvu ya kipepo ya kukubeba na kukufanya uzini, haipo. Hakuna nguvu ya kipepo ya kukunyanyua juu juu na kukufanya uibe, haipo. Ni wewe unakuwa umeamua. Shetani kazi yake kubwa atakuibia mapambio. Huyu mdada si unamuona? Amejazilizia. Ameinuka inuka kidogo, shingo yake si unaiona? Hayo ni mapambio ya shetani. Kazi yako wewe ukiyasikiliza kwa kukubaliana naye, maamuzi ya kufanya dhambi ni ya kwako. Lakini wale ambao hawana Yesu, kuna nguvu inayowasukuma kwenda kufanya uovu. Na kuna wengine ukikaa nao na kuongea nao unakuta hawafurahii staili ya maisha walionayo, lakini wanajikuta wanafanya yale wanayoyafanya. Sio kwamba wanafurahia, kuna nguvu inawasukuma wafanye, ambayo nguvu hiyo wewe haipo, maana wewe una Mungu. Na ndio maana mtu aliyeokoka akifanya dhambi ametaka mwenyewe. Mimi na wewe tangu tulipompokea Kristo kukafanyika operation ambayo sisi hatukuiona kwa macho, lakini katika ulimwengu wa roho ilifanyika. Tulihamishwa, tulibebwa juu juu, tulibebwa, tulihamishwa, tuliondoka kwenye ile kambi ya jamaa ile, tuliondolewa kule ambako kwa kunyanyaswa tuliondolewa, tuko huku kwa Mungu. Ndipo hapo wanafurahia wimbo wa mchungaji wenu kiongozi ambao anaimbaga akirudi nyumbani kusalimia, anasema tulimgati mwa Yesu tukuinoma tukui. Ni kwa sababu tumehamishwa, hatuko kule. Huku kuna raha, na kuna wakati tunaizoea raha mpaka tunadhani ni kitu cha kawaida. Kuna mtu mmoja akasema, leo umezoea raha ya kuwa ndani ya Yesu, huoni thamani yake. Jaribu kuanguka. Kuna mtu aliongea mabaya. Jaribu kuanguka ukaishi kidogo kwenye dhambi, uone namna ambavyo raha ya wokovu umeikosa. Sasa huo ushauri mimi sikupi. Ninakwambia usije ukajaribu, maana usiku ukijaribu shetani hakuachi. Atakunyonga na kishingo mpaka cha kimwili. Tushangaa hata tukipishana barabarani unatembea hivi. Unajua atakuwa na hasira na wewe. Yaani sio atakunyonga tu kiroho, atakunyonga mpaka kimwili. Kwa hiyo usije ukajaribu. Lakini ndani ya Kristo tuna raha kwa sababu tumehamishwa. Hatuko tena katika ulimwengu ule wa adui wa kunyanyaswa na kuteswa. Wakolosai wa sura ya kwanza mstari wa 13.
Kama tukilipata tunasoma, tusipolipata twende jambo la tatu.
Neno la Bwana linasema, naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Alipotuokoa dhidi ya nguvu za giza, hakutuacha tena kule, akatuhamisha. Akasema twendeni. Huwa nafurahia sana kauli ambayo walijibu wana wa Israeli kwa Wamisri wakati Farao anasema mnataka kwenda kuabudu, waacheni watoto wenu, nendeni nyie. Wakasema hapana, tunaendaga na watoto wetu. Mnanielewa? Basi acheni ng'ombe zenu. Hizi ndio tunazihitaji, twende tukamfanyie Bwana ibada. Sisi ametuhamisha, na anapokuhamisha anakuhamisha mzima mzima, hakibaki kimoja kule, hapana, tumetoka kabisa. Nikakutana na mama mmoja wakati nilikuwa mimi mzee wa kanisa mahali fulani, nikakutana na mama mmoja akaanguka kwenye dhambi. Ni mama tena, ni mke wa mtu, alafu akaanguka kwenye dhambi na mume mwingine. Tumekaa kule wazee wa kanisa na mchungaji, tunalijadili jambo baya linalotusikitisha na kutushangaza. Na kuweje? Jibu aliloongea nilishangaa. Anasema unajua sijaokoka siku nyingi. Sasa huyu nilikuwa naye kabla sijaokoka. Kwa hiyo ninaendelea naye kidogo kidogo, ninapunguza tu taratibu taratibu, kwa sababu nikimwacha ghafla nitamuumiza. Wapendwa, sikiliza, acha ujinga huo. Naomba mniangalie, tutazamane macho kwa macho kwa macho, mnitazame. Acha ujinga huo. Unanielewa? Ajibu, mbona mjibu? Mnanielewa? Sema ndio, mnanielewa? Mnajifanya mnisikii. Huo ni ujinga, eti kwamba naacha kidogo kidogo nitamuumiza. Wewe ndio daktari wa kumtibu. Una dawa gani wewe ya kumtibu huyo mtu? Wewe umehamishwa, haupo tena kule, uliondoka mzima mzima, hakuna kilichobaki kwa adui, na thamani yako itaendelea kuonekana ukijitambua kwamba mimi nimehamishwa, niko ndani ya Yesu, siko tena kwenye mambo ya giza giza. Jambo la tatu, kwa nini sisi ni wa thamani? Wapendwa, tuna Roho Mtakatifu. Tuna Roho Mtakatifu, na ndio maana hata ibada zetu tunapoabudu tunasikia bubujiko, tunajisikia raha. Wakati mtu asiye na Roho wa Mungu akija kwenye ibada zetu anaona anaboreka. Sisi haka, yani hapa ni ratiba tu zinabana, lakini ukiangalia vijana walivyojiachia hapa, yani natamani tufike sisi saa 9, maana ni kuna raha ndani ya Yesu. Na hiyo raha inaletwa na Roho Mtakatifu anapokuwepo ibadani. Na kwa kuwa Roho yuko ndani yetu anatufanya hata tukiwa ibadani ibada hazichoshi. Lakini ukija mkavu mkavu hapo utashangaa kila mtu anaangalia tu saa. Hata kuna wengine waone aibu anaangalia saa wakati mimi nahubiri. Acha hizo. Tulio na Roho Mtakatifu tukifika nyumbani mwa Bwana tunajiachia. Maana hapa ndipo petu. Wiki nzima tunahekaheka, tunakimbizana Dar es Salaam hii. Usipokimbizana hata kodi ya nyumba yenyewe itakushinda. Kwa lazima ukimbizane. Mara Kariakoo, tumejitisha mizigo, tumefanya nini? Wengine huko, wengine huko. Mzee Swai unamkuta na machuma machuma yake kule, anafanya nini? Hayo yote lazima tupambane, lakini ikifika siku ya Bwana tunajiachia. Haya, yani hata hatuulizii huko kunaendeleje. Tuko kwa Bwana, tume relax na kwa Yesu wetu. Na baadaye mchungaji atakapotuambia nendeni kwa amani, tutaondoka. Tutaenda na kwenda shughuli, lakini kabla hajatuambia tutulie. Roho tuliye naye anatufanya tu enjoy ibada. Wapendwa, mnanielewa? Na hii ndio thamani yetu. Huyu kunguru mwacheni, anaujua uzuri wa kanisani. Si unakumbuka Daudi alipokuwa porini anasema nawaonea wivu nani? Shomoro na mbayuwayu ambao wako wapi? Nyumbani mwa Bwana. Yaani huyu kunguru mjanja. Na ndio maana anawahukumu ambao hawajaja kanisani, unaelewa? Kwamba ninyi mmekosa kuja, hata kunguru kaja kuabudu. Wapendwa, kwa kweli Roho Mtakatifu ametupa uthamani. Yesu anasema ulimwengu haumjui wala haumtambui, lakini sisi si tunamjua tu, tunaye, tumempokea, yuko ndani yetu. Na sisi haya mamili haya ni majumba haya yanamtunza Roho wa Bwana, yuko ndani. Na hii imetuongezea uthamani kwa kuwa tuna Roho wa Mungu.
Unaweza ukashangaa uko katikati ya watu mnapiga stori, Roho anasema na wewe, hizi stori mnazoendelea hazifai. Hizi stori mnazoendelea zitaondoa upako. Yaani ni stori tu za kawaida, lakini utashangaa nakwambia hizi hizi kwako hazifai. Utashangaa tu ghafla ulikuwa unachangia hoja, ghafla umetulia. Ghafla umetulia. Tunaye yupo anasema. Unaweza ukashangaa nakwambia, hebu kwanza mwanangu inuka hapa, jifanye kama unatembea tembea, jitenge. Hiki kijiwe hiki kinakuondolea upako. Utashangaa unajifanya unaondoka kama unaenda uani, kumbe umekikwepa kijiwe. Roho yupo amekwambia jiepushe. Unashangaa ukiondoka unajisikia amani. Lakini Mkristo asiye na Roho Mtakatifu anaburuzwa tu. Yaani huwa anafananisha na wale ambao wanafuataga ngoma ya mdundiko. Ikipita hapo nje wanafuata, hawaelewi imetoka wapi, hawaelewi inaenda wapi. Wanafuata tu. Mwenye Roho Mtakatifu kila analolifanya liko, yani Roho ni kama ile Daudi anavyosema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Unanielewa? Maana vile ni zana za mchungaji zinazomsaidia kumuongoza kondoo wake. Akitaka kutoka nje atatumia fimbo kumrudisha, rudi, usitoke, usitoke, usitoke. Huko ukitoka kuna miiba, barabara ni huku. Unanielewa? Ehe, akiwa anatembea taratibu anamsukuma na ile gogo kidogo, wala hamuumizi, anamsukuma tu, ongeza mwendo, ongeza mwendo na tutafika usiku. Roho tunaye anatuelekeza maisha yetu. Alafu ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu tuliye naye anahusika na kila kitu kinachotuhusu. Hivi unafahamu hata nguo uliovaa ni Roho Mtakatifu amekuambia vaa hiyo? Wewe unaweza kadhani ni akili yangu. Yaani hata nguo si unazo nyingi. Kwa nini umechukua hiyo na umetokelezea sana? Roho amekwambia leo toka na hii. Ila sio mpaka aseme usikie. Lakini kuna namna anavyokuongoza kila unalolifanya. Anakuongoza wakati fulani hujielewi, lakini anakuelekeza, anakuongoza, fanya hiki, fanya hiki. Wewe unatoa mfano, nilikuwa na dada wa kazi pindi fulani pale nyumbani kwangu, akawa anavunja vyombo sana. Anavunja vyombo sana. Kila akienda pale penye wanapooshea vyombo pale, anapokiweka chombo tu hivi anakibamiza, na pale pana si nini ile akibamiza tu ndrrr, vipande vitatu. Naambia wewe vipi? Anasema baba mimi na kinaniteleza. Naambia wewe acha mambo yako hayo. Mbona hii hasara itakuweje? Nikamwambia wewe si umeokoka? Nikasema hivi wewe unamwambia Roho Mtakatifu nisaidie ninapoosha vyombo? Alicheka, aliona moja ya siku nilimwambia kituko ni wewe. Akasema yaani kweli baba, yaani mimi hivi vyombo ambavyo najua kuosha nimwambie Roho Mtakatifu anisaidie. Nikasema sasa kwa kuwa unajua unavunja. Ilo ukimwambia Roho Mtakatifu nisaidie, maana mimi kila siku nakutana na mabalaa, hautavunja. Alicheka akawa hana mbaya. Sasa Mungu alimsaidia mwenyewe tu, baadaye anapoosha akasema ngoja nijaribu, Roho Mtakatifu nisaidie, kwa kweli navunja sana vyombo. Akashangaa ameosha hajavunja hata, hakuamini. So hiyo ni siri yake, asemi. Kesho Roho Mtakatifu nisaidie nisivunje vyombo. Akashangaa ameosha vimeisha. Kesho kutwa ndiye akaja kutoa siri. Baba, naomba tu niseme ukweli. Nini? Najua nilicheka lakini nimejaribisha. Ni kweli. Sijavunja vyombo siku ya tatu. Wapenda, Roho Mtakatifu tuliye naye anajihusisha na mambo yetu yote. Ndio maana ule waraka wa kwanza Petro, of course andiko langu la Roho Mtakatifu, lakini ule waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 unaposema mtwikeni yeye fadhaa zenu. Alafu kwa nini? Kwa sababu yeye anafanya nini? Hujishughulisha sana na mambo. Hivyo naelewa, hujishughulisha sana. Yaani yuko bize kuhakikisha kila unachohitaji na kila unachokifanya kinafanikiwa na kinakuwa salama na kinanawili na kinastawi. Hujishughulisha sana na mambo yetu. Roho Mtakatifu uliye naye ni wa thamani. Ni wa thamani na ndiye amekufanya uwe wa thamani, kwa kuwa Roho wa Bwana yuko pamoja na wewe. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 16, mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Mpaka mstari wa 17. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 17. Asante mzee wa kanisa Judy.
Neno la Bwana linasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambao ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Huyo Roho Mtakatifu ndiye anayetupa heshima na thamani. Nimeshatoa maelekezo yake. Jambo la ngapi linalofuata? La nne. Haya. Kwa nini wewe ni wa thamani? Kwa sababu wewe ni chumvi ya dunia. Kwa nini wewe ni wa thamani? Kwa sababu wewe ni chumvi.
Ya dunia. Hiyo ndio inaleta uthamani wako. Wewe ni chumvi ya dunia. Tunafahamu Yesu anasema ninyi ni nini? Ni chumvi ya dunia. Wapendwa, tunafahamu kaangiza chakula uwezavyo kukaangiza. Kama hujapewa masharti na daktari ya usile chumvi. Chakula kisicho na chumvi hata tone, hata kama kimewekwa mafuta, hata kama kimeweka karoti, hata kama kimeweka kahoho, hata kama kimeweka nini kingine. Nisaidieni wadada, nisije nikaaibika. Ehe, kitunguu swaumu, mchuzi mix, lakini hujaweka chumvi. Lakini hujaweka chumvi, kinakwenda. Kama mtu ampewa masharti na daktari ni issue nyingine, ni swala la kiafya, unanielewa? Lakini nazungumzia uthamani wa chumvi kwenye chakula. Unapoweka chumvi, yani ndio unakasikia ka chakula utamu wake. Ndio unaanza kusikia na kakalo tunakasikia, na katangawizi unakasikia, lakini kwa sababu kuna nini? Kachumvi. Wewe weka vyote, sahau kuweka chumvi hata tone, weka hapo. Utashangaa utasema, jamani hivi kuna kachumvi hapo? Lakini hakuna mtu atakaye kuuliza jamani hivi kuna kakaroti hapo tukatie katie juu. Lakini chumvi ataulizia jamani kuna kachumvi hapo? Maana chumvi ndio inaleta ladha iwe nzuri ya chakula. Sasa wewe baada ya kumpokea Yesu, Mungu amekupa uthamani popote unapokuwepo. Unaweza ukaongea neno la kawaida. Yaani sio kwamba umefunga na kwamba tatu kavu ndio uongee hilo. Yaani the way uko na Yesu, ukaongea neno la kawaida, ukashangaa limebariki. Ukaongea neno la kawaida, ukashangaa watu walikuwa wamechukiana wakapatana. Ukaongea neno la kawaida, ukashangaa mtu alikuwa na huzuni akaanza kucheka. Kwa sababu gani? You are the salt of this world. Wewe ni chumvi, unapokuwepo mahali unaleta uzuri. Sasa ukiona mlokole umekaa mahali watu wanagombana, ujihoji. Yaani ukitokezea tu wanasema hey, hey, amekuja, ujihoji. Wasema amekuja mtindo wa ulimwengu ni issue nyingine. Maana unawabadilisha watu waje kwa Yesu. Lakini ukijiona wewe umeokoka, watu wanasema chaumbea kaja, ujue bado una kazi, uje hapa mbele uwekewe mikono. Maana sisi maneno yetu, Biblia inasema maneno yenu yajae chumvi, yajae munyu, si mnaelewa? Kwamba unalolitamka linabariki, unalolitamka linainua, unalolitamka linafariji. Lakini kuna watu ndani ya kanisa na hata hapa Galilaya mpo ambao maneno yao yanajeruhi watu, maneno yao yanavunja mioyo watu, maneno yao yanakatisha tamaa watu. Lakini ukijitambua kwamba mimi ni chumvi ya dunia, unatakiwa utakalolitoa lifariji watu, utakalolitoa liinue moyo mtu, utakalolitoa limfanye mtu asonge mbele asikate tamaa. Wapendwa, tunaelewana? Wewe ni chumvi ya dunia, jifahamu, elewa thamani yako. Ukijua thamani yako mpendwa, utatembea katika viwango vyako. Lakini usipojielewa utaendaenda tu, utaendaenda tu. Si mnafahamu tunaposimulia historia kwamba wazee wetu wa Shinyanga walikuwa wanachezea almasi, wanachezea bao, si mnafahamu? Wanachezea bao almasi ambayo almasi moja unaweza kununua magari mawili matatu. Sasa ziko kibao, wanachezea, wanaita bao lile mti lenye vishimo shimo, wanapanga mle, wanapanga mle. Wazungu wakaja wakaangalia wakasema, hii kiboko, yani sisi tunatamani hata kamoja tu hapo nimeula. Hawaelewi. Wazungu wakaenda kuwatengenezea vigololi vya mpira, wakayeyusha tu kama chupa ya maji, ukiyeyusha tu ukifanya hivi kanatoka kagololi, wakapaka na rangi kijani blue kidogo kanang'aa. Wakasema ngoja tuwabadilishie hivi, mtupe hivi. Wakasema nyinyi wazungu wazuri, mmetupa vizuri vinang'aa. Chukueni haya tena, haya hayang'ai kuliko mlivyotupa sisi. Wakazoa maalmasi, wakawaachia vile ambavyo hata thamani yake labda shilingi 200, wakawaachia vile. Usipojua thamani ulio nao, usipoelewa kwamba wewe ni chumvi ya dunia, popote unapokuwepo nataka ulete athari chanya kwa watu, utajiendea hovyo hovyo. Unaweza usiniamini, lakini ukifanikiwa kumuona Esau, nakupa hiyo homework. Ukifanikiwa kumuona nani? Esau. Mwambie hivi, ilikuwaje ukauza uzao wako wa kwanza, uzaliwa wako wa kwanza? Hakuelewa, maana njaa ya siku moja aliuza, hakuona ni kitu cha thamani. Lakini baadaye Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ibrania, alilia ili aupate, lakini hakufanya nini? Hakuupata. Sasa unaweza usielewe thamani ulionao kwamba wewe popote unapokuwepo unatakiwa ulete athari chanya, ukajiendea kienyeji yenyeji. Siku ukipoteza neema ya wokovu ulionayo, Biblia inasema chumvi ikiharibika yafaa nini? Siku chumvi ikiharibika ambayo Mungu ameiweka ndani yako, siku ikiharibika yafaa nini? Sikiliza, hiyo chumvi inatakiwa kwanza itupwe.
Inatakiwa itupwe, maana hata pale inapotupwa kwenye ardhi inaharibu mpaka ardhi yenyewe, na ikitupwa kule itakuwa ikakanyagwe kanyagwe. Unajua, unaweza usielewe thamani ulionao, lakini leo unapendeza hivi, leo uko vizuri hivi, kwa sababu kuna hali ya uchumvi, hali ya kuleta ladha nzuri ambayo Mungu ameweka ndani yako, inayowafurahisha watu, inayobariki watu, inayoinua watu. Ukijitambua hivyo, utatunza wokovu ulio nao. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13, naomba tusisome. Nikumalizie tu kwamba kumbuka pia wewe ni nuru ya dunia. Wewe ni nuru ya dunia. Wewe ni wa thamani kwa kuwa wewe ni nuru ya dunia. Popote unapotokea, watu kama walikuwa hawaoni, wanaanza kuona. Sijui kama unanielewa. Naona hujanielewa. Ndio namalizia, usihofu muda. Mimi ndio nimeshamaliza. Hivi ndio jambo langu la mwisho. Wewe ni nuru ya nini? Ya dunia. Kama ni usiku. Haya, Mathayo 5 anzia mstari wa 13 tusome kuhusu chumvi, nenda 14 na 15 tusome na nuru yote kwa pamoja.
Mathayo 5 kuanzia mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Kwa hiyo tumeona, asante sana dada Jema, kwa hiyo tumeona ya kwamba wewe ni nuru, nuru. Sasa sisi tuliozaliwa huko Dar es Salaam kidogo tuna raha, lakini sisi wengine ambao tumezaliwa kule kijijini kwetu kwenyewe kabisa, ilikuwa ikifika jioni saa 1 tuko ndani, kwa sababu ni giza kweli kweli. Na unapoenda kulala unachukua kipande cha ukuni unaowaka. Mchungaji kiongozi ni shahidi wangu. Unachukua upande wa ukuni unaowaka, unaanza kuutikisa, ndio unaona njia. Unanielewa? Ndio unaona njia. Na unaogopa kwenda nao kitandani isije likadondokea kaa kwenye shuka ikawa balaa tena. Kwa hiyo inabidi kiishie kule, unapoenda kulala ujipa na nyoka alitangulia, mtakutanaga, maana ni giza huoni kitu, ila tunajua kitanda kipo hapo. Kwa hiyo unagusa gusa unakiona, unajitupia. Kama alikutangulia nyoka mtakutana naye hapo hapo. Unaelewa? Lakini leo hii kuna mwanga, ukiwasha tu kacha, unaona kila kitu mpaka sindano iliyoanguka chini. Unaweza usielewe habari ya uzuri wa mwanga kwa kuwa kila siku unauona mwanga. Lakini sisi wengine ambao tumekulia kwenye giza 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 giza, tunapoona mwanga tunaona thamani yake. Sasa wewe uliokoka ni nuru. Kama kuna mahali mtu alikuwa anatafuta kazi hapati, akikutana na wewe ukamwombea, utashangaa kazi anaiona. Ilikuwa ni giza limefunika haioni, lakini umemtamkia tu neno Yesu akupe kazi. Sikiliza, sio mpaka mchungaji, wewe ukamwambia tu Yesu akupe kazi, na ukipata kazi njoo kanisani ushuhudie, umshukuru na Mungu. Utashangaa mtu amepata kazi kwa sababu wewe ni nuru ya. Sasa kama unaweza kuombea wengine, vipi na wewe mwenyewe? Kwa nini mambo yasinyoke? Nuru mwenyewe ndio wewe. Yale ambayo watu hawayaoni wewe unayaona. Watu hawaoni utajiri unaomzunguka, lakini wewe unauona kwa kuwa wewe ni nuru ya dunia. Thamani ulio nayo ni kwa kuwa wokovu umekufanya wewe uangaze. Wewe uangaze. Ningetamani niongee mengi, muda uniruhusu. Na najua vijana wanasema wewe baba wewe ondoka tu sasa, tuachie wenzako, tuna vichekesho huko mbele vinatusubiri. Naomba tusimame. Kristo mwana Mungu aliye hai, tenda mema kwao, tenda mema kwao kila aliyepita mahali hapa majira haya. Yesu nakuomba muonekanie. Yesu nakuomba tenda mema kwake. Yesu nakuomba fanya kitu kisicho cha kawaida.
Tenda Jehova.
Yesu nakuomba gusa kwa namna ya pekee ya ajabu.
Weka mikono mzee wa kanisa.
Yesu nakuomba tenda jambo lisilo la kawaida. Yesu nakuomba muonekanie kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana kutendee mema. Bwana kutendee mema.
Ninasimama kinyume na kila kifungo na kila mateso yanayokuonea, yanayokutesa, hayana nafasi juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana kutendee mema. Katika jina la Yesu.
Tangu sasa funguliwa hicho kifungo, kikuachie huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka uzima, ninatamka ushindi, ninatamka msaada wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu. Tangu sasa uone wokovu wa Bwana kwenye maisha yako
Neema Shukuru, tunakubariki kwa ajili ya somo.